هذا علي، هذا القسيم، هذا الصراط المستقيم، والعدل عند المدفن يبكيه قد أيتمتني يا سيدي.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia kullu ainun bakia yauma alqiyama illa thalathatu ayun, kila jicho litakuwa ni lenye kulia siku ya Kiyama isipokuwa macho ya aina tatu tu ndiyo ambayo atapata salama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jicho la kwanza ambalo halitolia siku ya Kiyama, ainun ghadati an maharimillah, jicho ambalo lilifumba macho yake au lilifumba katika maharimillah, katika haramu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili jicho litapata salama siku ya Kiyama, kwamba kuna haramu mbele yako, kuna haramu katika simu yako, katika interneti, katika mauqi yako, katika gazeti lako, katika namna yote ile, kwamba ukainamisha macho yako, basi hili jicho siku ya Kiyama kwamba halitolia. Na jicho la pili ambalo litapata salama siku ya Kiyama, ainun batatin sahiratun fi sabilillah, jicho ambalo lilikesha usiku mzima kwa ajili ya kumwogopa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi sabilillah, kwamba katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unasaidia mayatima mathalan, watu wamepata na majanga unawaokoa, ukakesha usiku hujalala kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hilo jicho kwamba lilikesha na alijalala halitasalimika na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ainun bakati min khashyatillah, na jicho ambalo likalia kwa ajili ya khashia, kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya khaufu min Allah, kama anavyosema Imam Amirul Mu'minin alayhi salam pale anapozungumzia sifa za wacha Mungu, anasema wahumu wanaru kaman qad raaha, wao na moto ni kama vile wameuona, wahumu fiha muadhabun, na wao ndani yake wanaadhibiwa. Na vile vile katika rajaa, katika upande wa rajaa, kutamani pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema wahumu waljannatu kaman qad raaha, na wao na pepo kama vile wameiona pepo iko mbeleni mwao, wahumu fiha munaamun, na wao ndani yake kwamba wananeemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye kwamba ni wenye kuishi katika mafundisho ya hii aya ya Qur'ani amba katika surati Nur aya 30, na vile vile tuweze kuisoma Qur'ani, tuweze kuisoma surati Nur kutokana na fadhila ambazo tumezitaja hapa, na tuwafundishe vile vile wake zetu hii Qur'ani, hii sura tukufu, pamoja na kutadabbar na kuangalia maani zake. Na alhamdulillah sasa hivi Qur'ani zipo za tafsiri za Kiswahili, unasoma na zile tafsiri zake kwa uhudu, kwa upole kabisa na kwa kuzingatia, utakuta kwamba unapata mafundisho katika nafsi yako.
سيدي بل لليتيم يا صاحب القلب الرحيم.